Nikushukuru wewe na Watanzania wenzangu ambao mmekuwa mkishirikiana kutaka haki kutendeka katika taifa letu, na kwamba kuwepo na uvunjifu wa haki za binadamu, lakini vile vile watu waweze kuishi katika nchi yao kwa amani.
Karibu, asante.
Kwa hiyo nikupongeze na ndugu zetu, nadhani wamekupa jina na Mayani, nadhani bila shaka utakuwa umejua. Haya, labda bila ku muda, manake ni imekuwa ni usiku sasa.
Ndio.
Naomba kuanza na dhana ya uhuru kwamba mimi nadhani kwamba uhuru ni uwezo wa kujitawala na kujiletea maendeleo wenyewe pasipo kutegemea walowezi ama mataifa mengine ambayo pengine wanaweza wakawa na masharti magumu ama kutumia viongozi wetu kuweza kupata mapato, na kwamba nchi yetu imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi ambayo kipekee ingeweza kutumika, basi pengine nchi yetu ama taifa letu kwa ujumla tusingeendelea kuwa maskini. Tunavyo vyombo mbalimbali, tunavyo vyombo vya dola, tuna mahakama, lakini vile vile tuna bunge, lakini vyote kwa ujumla wake havina uhuru. Lakini kwa namna hiyo rasilimali hizi ambazo zinakuwa zinapatikana katika taifa letu pengine yamekuwa yakitumika na watawala ama viongozi kwa namna wanavyotaka wao, na pengine yasiweze kuleta manufaa kwa umma kwa ujumla wake. Ninadhani kwamba ni jukumu la serikali kulinda na kuendeleza watu wake kwa misingi ya kujali haki zao, utu wao, lakini vile vile na matarajio yao. Si jukumu la serikali kushiriki kuumiza ama kutesa watu wake. Ingawa kwa hali ilivyo sasa, nadhani tunahitaji sana uhuru ama ukombozi wa Tanganyika, lakini vile vile hata uhuru wa Zanzibar vile vile. Kama ambavyo nilikwisha kusema kwamba tunazo rasilimali nyingi ambazo ingeweza kutumika vizuri, basi ingeweza kunufaisha nchi yetu na pengine kuachana na misaada ama watawala kutumia umaskini wetu kama kichaka cha kuweza kusaini mikataba ambayo pengine yanaweza kufanya wananchi kuweza kukosa maeneo yao ama kuweza kuishi kama watumwa katika taifa lao. Sasa nikija kwenye haya ya Ngorongoro na Loliondo, Ngorongoro na Loliondo, serikali inakusudia kuwaondoa watu katika maeneo yale kwa kile wanachokisema maslahi ya taifa. Kwa pengine mimi nikawa na maswali ambayo najiuliza. Swali la kwanza, je, maslahi ya taifa ni nini haswa? Na pengine yamekosekana? Je, yamekosekana? Na kama jibu ni hapana, basi kwa nini viongozi wetu wanaendelea kusema maslahi ya taifa? Na pengine baada ya kujiuliza maswali hayo binafsi nikapata majibu. Nikawa nadhani maslahi ya taifa ni uwezekano wa rasilimali zilizokuwepo katika taifa letu yakatumika kupata mapato ambayo basi yataweza kusaidia nchi yetu kwa ujumla, kwa maana ya kuiletea maendeleo. Na nikajiuliza kwamba kama basi ni ndivyo, nikadhani kwa rasilimali zinazopatikana Ngorongoro ikiwa ni hifadhi, lakini vile vile yanayopatikana Loliondo kwa maana ya pori tengefu lile na kwa maana ya kampuni ya uwindaji ya OBC, basi ni kweli kwamba maslahi ya taifa kwa maana ya mapato yanapatikana katika maeneo yale, na kama kweli yanapatikana, basi hakuna sababu ya serikali kuendelea kuaminisha kwamba wanachukua kwa maslahi mapana ya serikali. Sababu ukijaribu kuangalia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mapato yake yameongezeka kutoka bilioni 147 mpaka bilioni 148 kwa mwaka. Ni fedha nyingi ambazo zinakuwa zinapatikana na yanapatikana Wamasai wakiwepo, lakini vile vile wakiendelea kujishughulisha na masuala ya ufugaji wa mifugo yao. Kwa mantiki hiyo basi ni kweli kwamba pasina shaka kwamba kuna jambo jingine na naweza kusema kwamba ni biashara inayofanyika kwa ajili ya watu wachache ambao basi wanajikita kwamba wana nguvu na kwamba wanaweza kutumia mamlaka walionayo ili wao waweze kuingia hisa mbalimbali na kuweza kujinufaisha wao wenyewe. Ndio maana wanatumia kipindi kifupi walau cha miezi 2 mpaka miezi 3 kutaka pengine watu waweze kuondolewa. Wakija kwa eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, jukumu la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni pamoja na kulinda Rasilimali zinazopatikana ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini kusimamia maendeleo ya watu. Lakini ukijaribu kuangalia vile vile mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imepewa basi jukumu kama ambavyo ndio inaendesha eneo lile, inatakiwa kuratibu masuala mazima ya uwekezaji unaofanyika ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo kama kuna uwekezaji ambao unaweza kufanyika pengine wa kujenga mahoteli, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ndio ina jukumu pengine la kuweza kutaka kubainisha pengine matokeo chanya ama pengine matokeo ambayo pengine anaweza kaleta madhara kwa baadaye ama kwa maana kwa uhifadhi. Ukijaribu kuangalia kipindi cha awamu ya JK kuna mahoteli mengi yalikuwa yanajengwa, yalikuwa yanakusudiwa kujengwa, na kwa mfano kuna hoteli ilikuwa inajengwa, inakusudiwa kujengwa maeneo ya Alayanai. Alayanai ni njia ya faru, ni njia ya faru, Wamasai wanasema ni njia ya faru, na kwamba pale ni chanzo cha maji. Maji yanatoka Olmoti Crater yanakuja kuingia moja kwa moja kwenye crater ya Ngorongoro. Sasa pale ambapo ni chanzo cha maji ndio serikali walikusudia kutaka kujenga hoteli yenye hadhi ya nyota 5, lakini jamii ndio walikuwa na jukumu la kuweza kupinga kwamba pale ni chanzo cha maji, na hata hivyo maji yale yanakuwa maji yale yatakuwa maji taka ambayo yatakuwa yanatokana na hoteli hiyo kama ikijengwa pale yatakuwa yanaelekezwa katika bonde la hifadhi ya Ngorongoro Crater. Kwa tafsiri hiyo basi itaharibu mazingira, lakini vile vile ni eneo ambayo ni korido ya wanyamapori na haswa jamii ya mbogo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jamii ile kwa maana ya Wamasai wanaopatikana mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ndio walikuwa na jukumu la kuweza kupinga kwa hoja hizo. Sasa unaweza ukaona kwamba kumbe mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wameshindwa kuona kwamba pengine hoteli ile ingeweza kujengwa ingeweza kuleta madhara ndani ya bonde hilo la crater, ambapo pengine ndio wanadiriki kusema wanataka kulitunza, lakini vile vile wanataka kuiendeleza kwa maslahi ya hicho hicho wanachokisema kwa maslahi ya taifa. Lakini vile vile ukiangalia kuna eneo moja inaitwa Ermonai, nako vile vile walikuwa wanakusudia kujenga hoteli yenye hadhi ya nyota 5 vile vile, na pale pia ni corridor ya wanyamapori na haswa jamii ya simba. Bado jamii iliweza kupinga kwa sababu bado ni kwenye kingo za crater ya Ngorongoro. Kwa hiyo unaweza tu kuhitimisha kusema kwamba wahifadhi wanachokifanya na haswa kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wanashindwa kuendeleza wanashindwa kusimamia uendelevu na sustainability ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa maana uhifadhi wenyewe. Kwa hiyo hili limekuwa ni jukumu ambalo limefanywa na linakuwa nafanywa na jamii peke yake. Ukiangalia kwenye crater ya Ngorongoro kuna lodges nyingi ambazo zimejengwa kwenye rim. Sasa chanzo cha maji pekee ni Ngorongoro Crater. Kwa hiyo maji ambayo zinakuwa zinatumika kwenye hizo lodges, kwenye hizo lodge pamoja na campsites zinazopatikana kwenye rim za crater yanatoka ndani ya bonde la Ngorongoro Crater. Lakini vile vile maji taka ambayo yanakuwa yanazalishwa mule kwenye hizo hotel na kwenye hizo camps yanaelekezwa vile vile ndani ya bonde la crater. Sasa hizo lodge kuna lodge kama za kina Rhino Lodge, kuna Ngorongoro Wildlife Lodge, kuna Ngorongoro Crater Lodge, kuna Serena Lodge, kuna Zara Lodge. Campsite ziko nyingi. Kuna ambazo zinapatikana magharibi mwa Ngorongoro Crater kama Angata, Simba, Simba A, kuna Rapnat, kuna Nomad, lakini kuna ambazo zinapatikana kaskazini mwa crater kama Sopa, kuna Leopard, kuna Masek, lakini vile vile kuna ambazo zinapatikana kwenye maeneo ya Ndutu. Ndutu ambayo nadhani ndio sehemu nyingine ambayo Ngorongoro imekuwa ikiendelea kupatia mapato, kwamba mapato yanayopatikana ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yanatokana na Ngorongoro yenyewe kwa maana bonde, lakini vile vile kwenye eneo plain lile la Ndutu. Ndutu pale kuna campsite 30 ambayo anakuwa na uwezo wa kuingiza wageni zaidi ya 200 kwa siku. Lakini kuna hizo lodge kama Masek Tented Lodge, kuna Ndutu Lodge, lakini vile vile kuna TNS Lodge. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba jamii wamekuwa wakijaribu kuweza kuprotect maeneo haya si kwa maslahi yao kama wanajamii, lakini kwa namna ya kuweza uwepo wa mazingira yale kuendelea kuwa salama na kuweza kuhalalisha basi yasiweze kuharibiwa na hicho ambacho pengine wahifadhi wamekuwa wakiyafanya. Sasa hoja nyingine ambayo pengine watu hawajui ni hii ya Geopark, miamba.
Ukianzia Laetoli, ukija Olduvai, ukija Nasira kama unaenda Malambo, lakini vile vile ukija Nenokanwaka unapita Masek, unaelekea Oldonyo Lengai, unaenda mpaka Gilai. Gilai iko halmashauri ya wilaya Longido, unakuja Engaruka ya Monduli, lakini Geopark inaonekana pia imefika mpaka maeneo ya Batemi au jamii ya Batemi kwa maana ya Wasonjo, lakini vile vile na Karatu. Lakini unaweza ukaona kwamba watu pekee wanaokusudiwa kuondolewa kwenye maeneo hayo ni jamii moja tu ambayo ni jamii ya Wamasai, lakini hawa Batemi na hawa wengine hawawezi kuondolewa. Anyway, hatuna maana kwamba tunawalaumu kwa sababu hawafunguliwi, lakini hili inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni chuki ambayo inafanyika ama inafanywa na serikali ya CCM, lakini vile vile na rais huyu Samia kuweza kulenga jamii moja peke yake, jamii ya Wamasai, na kwamba sasa anafanya hivi pengine anakusudia kabisa kuondoa ama kufuta jamii ya Kimasai katika uso wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, kama basi tungekuwa ni nchi ama taifa ambalo linaheshimu misingi ya utawala bora, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wa kushindwa kuendeleza jamii ile, lakini vile vile kwa kushindwa kusimamia eneo hiyo kwa maana ya ujenzi holela unaoendelea kufanyika wa mahoteli, basi wangeweza kustahili kushtakiwa na pengine kuwajibishwa. Sasa nije kwa Loliondo ama kwa kinachofanyika before kwenda Loliondo, hili la Ngorongoro kwa mfano, ila wanasema uhiari kwamba watu wanaondoka, wanaondolewa kupelekwa Msomera kwa hiari.
Kweli.
Mimi na kwamba hakuna uhiari wowote.
Ndio.
Kama kungekuwa na uhiari, basi watu wangeweza kufahamu fidia ambayo kila mtu angeweza kupewa, kwa maana ya kwamba isiwe tena ni kificho. Lakini vile vile tungeweza kuambiwa fedha hizo zimetengwa, zimepatikana wapi, yanayotumika kujenga ule miradi huko Msomera, lakini vile vile hayajapitishwa na Bunge. Kwa nini basi iwe ni miradi ambayo yanafanywa pasipo pengine ridhaa ya wananchi wenyewe? Kwa sababu wananchi wa Ngorongoro hawakuwahi kwenda kule kukagua mazingira yale, hawajaridhika nayo. Thamani za nyumba zinazojengwa pengine ni vibanda, hawajawahi kuona, hawajashirikishwa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu ni kwamba uhamisho unaofanyika Ngorongoro ni uhamisho wa nguvu na wa lazima, lakini wao wameamua kuivika jina uhiari. Na niseme tu kwamba si Msomera pekee, wanakusudia vile vile maeneo ya Simanjiro watawapeleka watu baadhi kutoka ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini vile vile inasemekana kwamba mkoa wa Katavi huko Mpanda kuna maeneo tayari watu wa ardhi mbalimbali wa halmashauri mbalimbali wamepelekwa kule na kwamba wanapima na kwamba inaonekana pia ni maeneo ambayo watu kutoka ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro watapelekwa pia kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huu ni uhamisho ambao si wa hiari, ni uhamisho wa lazima na ni uhamisho ambao serikali wanakusudia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro watu wasiendelee kuwepo, jamii yote kwa ujumla wasiendelee kuwepo, ingawa wameamua kuivika jina hiyo la uhiari. Sasa hii linadhibitika kwa namna ambavyo wananchi wa pale wamewekewa vikwazo. Leo ukienda hospitali ya Endulen, unaweza ukakuta labda ilikuwa na watumishi labda kadhaa, wanaanza kupunguza ile namba ya watumishi. Leo ukienda shule za msingi zinazopatikana Ngorongoro, wanaanza kupunguza idadi ya walimu wa sekondari na shule za msingi wanaopatikana kule. Lakini vile vile ukienda ukiangalia miradi ya maendeleo, wameamua kusitisha kabisa. Na juzi kwenye mtandao huu mtandao nadhani wa Clubhouse, msemaji mkuu wa serikali alithibitisha hilo kwamba baada ya kwamba alikiri kwamba alishauriwa sijui na wadau mbalimbali, sijui ndio wakina nani, nadhani ndio wale wale ambao walikuwa wanaruhusu, walikuwa wanawashauri watumie sumu kuua mifugo ya Wamasai, nadhani ndio hao ambao wanakuwa wamewashauri pia. Kwa hiyo serikali wameamua kusema kabisa kwamba hawatapeleka miradi ya maendeleo. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunatengenezewa mazingira magumu, ama watu wa Ngorongoro wanatengenezewa mazingira magumu ili kusudi waweze kuondoka wenyewe. Na wakija kuondoka wenyewe, basi maanake serikali watasema sisi hatujawaondoa bwana, tunaowaondoa ni wale ambao wanataka kuondoka kwa hiari. Lakini ni ukweli kwamba wanawaondoa kwa hiari. Sasa nini kifanyike? Ninadhani kwa watu wa Ngorongoro wana haja ya kuidai kuendelea kuwepo kwenye maeneo yao, kwa sababu maeneo haya ama ubora unaopatikana Ngorongoro umetokana na jasho zao, lakini vile vile umetokana na gharama kubwa ambao wamejigharamisha umaskini mkubwa kulinda maeneo haya ambayo pengine yamepata ubora wa kipekee na wa kidunia kwa ujumla wake.
Sasa kuna haja kwamba wakaendelea kuwepo kwa mfumo ule wa ardhi mseto, lakini si kwa namna ambavyo wahifadhi wanataka. Wahifadhi wanataka pengine zoning, kwa maana ya kwamba waigawe mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro vipande, kwamba kuna sehemu binadamu wawepo, kuna sehemu utalii wa picha ufanyike, kuna sehemu sijui utalii wa kitu gani. Sasa hiyo ni sawasawa vile vile na watu wanaokwenda Msomera. Kwa hiyo habari ya zoning ni hatari, lakini vile haiwezi kukubalika na kwamba ni hatari ni sawa na vile vile kwenda Msomera. Sasa nini kifanyike ni kwamba kwanza ivunjwe baadhi ya sera na baadhi ya sera, lakini vile vile baadhi ya sheria kandamizi yafutwe ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Moja, kama kuna management kwa maana ya bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na pengine labda inakuwa na wajumbe 20 ama kadhaa, nusu ya wajumbe wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro watokane na jamii yenyewe. Lakini pili, mapato yanayopatikana ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yagawie mapato yale iwe ni gawio sawia, kwa maana ya kwamba jamii wapate gawio asilimia labda 50, lakini vile vile na serikali iweze kupata asilimia 50 vile vile, ama kama ni jamii basi ipate asilimia 40, alafu na serikali ipate asilimia 60. Lakini namna ya uendeshaji wake, jamii iwe ni sehemu ya kufanya maamuzi ya kwamba nini kifanyike, iwe ni kwa bajeti ya mwaka wa kila mwaka wa fedha, lakini vile vile mipango labda ya miaka kadhaa, miaka 5 ama miaka mingapi, isiwe ni wahifadhi pekee ndio wanajiamulia watakavyo wao, kama ambavyo tunadhani haya ambayo yanatokea sasa ni matamanio ama ni matarajio ya wahifadhi wenyewe. Basi kama hilo linashindikana, basi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ujumla wake ifutwe na ianzishwe sheria nyingine na ianzishwe hifadhi ambayo pengine ningependekeza iwe ni community conservation area, kwa maana kwamba mamlaka utawala ule na namna ya uendeshwaji iwe inaendeshwa kwa mfumo wa jamii.
Sawa.
Sasa kwa habari ya Loliondo, ni kweli kwamba maeneo yale ni maeneo ambayo yamesajiliwa, ni serikali hiyo hiyo ndio ambayo iliweza kutoa usajili wa maeneo yale, na kwamba basi hakuna sababu ya watu kuondolewa katika maeneo yale. Mimi nadhani kwamba kuna haja OBC ifutwe. Kwamba mkataba huu mrefu wa miaka 99 ambao imekuwa ni mkataba wa kuondoa watu katika maeneo yao na kutesa, kimsingi nadhani kuna haja ya kufutwa na usiendelee kuwepo.
Ndio.
OBC hawa ndio wametengeneza zoo ya wanyama huko kwao. Nadhani baada ya miaka mingi ijayo pengine huenda wanyama wasiendelee kuwepo kwenye maeneo yetu, na kwamba sasa utalii ukawa unafanyika kule kwao. Nadhani ni mawazo tu ambayo nadhani watawala wetu na viongozi ambao tunawapata wanakuwa na mawazo finyu kuweza kuruhusu pengine uwindaji wa namna hii, lakini vile vile usafirishaji wa wanyama. Kuna haja kabla ya serikali kuingia mikataba yoyote na mataifa yoyote, basi kuna haja na ni vyema sana kukawa na uwazi, lakini vile vile jamii washirikishwe ama umma wa Tanzania watambulishwe, waweze kubainisha na kujulishwa manufaa ya mikataba hayo, ili pengine kama hawahitaji basi kusiendelee kusainishwa mikataba ambayo yanakuja kutesa na kuumiza watu ambao wameendelea kutunza maeneo yao kwa miaka na kwa miongo mirefu. Hatuhitaji tena kuongozwa kwa utashi wa mtu mmoja ama rais. Tunahitaji kuongozwa na misingi ya katiba, na kwamba tunahitaji katiba mpya, na kwamba basi tupate dira ya kitaifa ambayo pengine dira hiyo itakuwa ni hata kipatikana rais ambayo ni mbovu, lakini dira ile ya kitaifa ambayo itakuwa inaundwa na mawazo ya wanaharakati, mawazo ya vyama vya upinzani, chama tawala, mashirika ya dini, yasiyo ya kiserikali kwa ujumla wake, na kwamba tukija kumpata rais ambaye ni dikteta, basi dira ile ya kitaifa na mifumo ile itaweza kumsimamisha kuweza kutaka kuhujumu wananchi ambao pengine tunadhani si sawa kuweza kuhujumiwa. Kwa nadhani.